Hello, what's up everybody? Jina langu naitwa King Mohamed na hii ni In The Box Get 2Know. Bana, tupo mtaani tunahoji vijana. Je, ni sahihi mwanaume kwenda kuoa kijijini na kuacha wanawake wa mjini? Je, kama ni sahihi mwanaume kuweza kuoa wanawake wa kijijini na kuacha wa mjini, atupe sababu zake kama anaona yeye kwake kwenda kuoa kijijini ni sahihi na kuacha wanawake wa mjini. Huyu ni brother ambaye nimekutana naye maeneo hapa ya White Rose, ataweza kutoa sababu zake za kwa nini yeye anaweza kwenda kuoa kijijini na akawaacha wanawake wa mjini, na kwa nini akaoa mjini akawaacha wanawake kijijini. Bana brother, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Kama kawa unaitwa nani?
Anaitwa Jux Sese.
Kwako Jux, nimeona jina la kisanii kabisa. Naonekana ni mtu ambao utawafahamu watu wa kike vizuri. Je, hivi ni sahihi kwa mwanaume kuoa wanawake wa mjini kuacha wa kijijini, au ni sahihi mwanaume kuoa wanawake kijijini kuacha wanawake wa mjini?
Kwangu mimi siwezi nikasemea kwamba wanaume wengine, lakini kwangu mimi hapa nasema nikasema kwamba kwangu ni sahihi kuoa mwanamke wa mjini.
Kwa nini?
Sababu yangu kubwa ni kwamba ukifuatilia maisha ya mjini, yani wanawake wa mjini ni short wenyewe ni aware kwa vitu mbalimbali sana. Lakini ukija ukisema uchukue mwanamke wa kijijini umlete mjini, ndio ile dakika za 90 anakuja analeta mambo ambayo hayaeleweki, ni yule anaye yani akishajua mambo ya mjini mbalimbali, kwa mfano baa nini, ndio wale wanaanza kwenda baa nini, mwisho wa siku ndoa zinaharibika. Kwa hiyo kwangu ni sahihi kwa mwanamke wa mjini basi.
Kwa hiyo je, wa kijijini unadhani ukimleta mjini atabadilika kirahisi? Je, unadhani ni wewe mikakati yako utakaomwekea, kama mfano uko unamuonyesha mfano vitu vya baa akaizoea kirahisi, hataweza kubadilika, au unadhani ni rahisi ni kumbana ndio unadhani atabadilika, hataharibika?
Huwezi ukambana mwanamke in short ya mwanamke ukimleta sehemu, let's say sisi vijana tunaishi kwenye nyumba za kupanga, kwenye nyumba za kupanga kuna wanawake wengine yani. Mwisho wa siku akikutana na wale wanawake nini, wanamshauri ni mambo fulani, kuna wanawake wengine hawajaolewa kwenye hizo nyumba za kupanga hizo hizo. Sasa hao ndio itakuwa chanzo kikubwa cha mwanamke kuweza kubadilika. Alikuwa umemtoa kijijini, alikuwa na maadili, lakini akishafika mjini akijua mambo ya mjini mbalimbali, ndio vile ndoa zinaharibika. For me naona mwanamke wa mjini ni sahihi kumuoa kwa sababu yeye anajua vitu mbalimbali vya mjini yani.
Sawa, unaweza ukamwoa mwanamke wa mjini ukakaa naye miezi miwili miezi mitatu, kwa sababu yeye ni mwanamke wa mjini, ameshazoea vitu vya mjini, ana wale watu wake, marafiki zake. Je, mfano naye akabadilika kurudi kwenye mambo yale yale ya udangaji, mfano kama alikuwa na rafiki zake wakaanza kumshawishi, bana, twende klabu tufanye hivi, sababu si ni mwanamke wa mjini, vitu vingi vya mjini anavifahamu. Je, unadhani yeye itakuwaje?
Kwangu mimi hapa naweza nikasema kwamba sio kwamba wanawake wa mjini kwanza wanapitia mafunzo mbalimbali. Hilo kunataka utambue. Kuna watu wamepitia mafunzo aina mbalimbali ambayo yamewafunza, yani wamepitia kwenye shida mbalimbali. Sasa wewe ukijitokeza ukamuoa mwanamke wa mjini, mwisho wa siku ndo vile anabidi atulie, atengeneze maisha. Inawezekana maisha yamempiga mjini na umemchukua umemweka ndani, ndo vile mambo yanakwenda safi tu. Kwa hiyo mimi naona mwanamke wa mjini kubadilika sio rahisi ukilinganisha na mwanamke uliyomtoa kijijini aliyakuwa hajui mambo ya mjini mbalimbali. Ukifuatilia maisha ya kijijini kikweli sijakaa, lakini vitu kama nini, let's say bar nini, kunywa pombe nini, kuna pombe za asili kwao kijijini, lakini mjini kuna vitu vingi vya anasa.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Bana, hayo ni maoni ya Jux akiweza kuelezea kwamba wanawake wa mjini sahihi kuliko kijijini. Nikija kwa brother mwingine hapa. Brother, mambo ni aje?
Kama kawa.
Mzuka.
Mzuka baba.
Wanakuita nani wewe?
Ada boy.
Adam Boy.
Yeah.
Bana, kwa brother Adam Boy tuna mada moja tu tunatembea nayo mtaani. Je, ni sahihi kwa wanaume kwenda kuoa kijijini na kuacha wanawake wa mjini, au kuoa wanawake wa mjini kuacha kijijini?
Mi maoni yangu kuwa wanawake wote wanastahili kuolewa. Baadhi wa kijijini wanastahili kuolewa, mjini wanastahili. Ila kwa mimi bora nioe wa mjini.
Kwa nini wa mjini?
Kutokana ni mjini kwa maisha sasa hivi wanawake wanakuwa wajanja wengi nini. Kwa hiyo yani unapomuoa mwanamke wa mjini mnakuwa ni mnaweza mkafanya vitu vingi, atakuwa na tamaa. Tamaa, unajua mtu akishakuwa mjini vitu vingi anavijua. Yaani zile sijui mambo ya ajabu ajabu anakuwa kidogo anapungua. Yaani akishafikia umri wa kuolewa.
Kwa kijijini je?
Sasa kijijini ukimtoa kijijini kumleta huku, yaani kila kitu kwake ni kipi. Kwa hiyo atataka kujaribu kila kitu. Yaani muda yeye anajaribu kila kitu, kuna vitu vingine vinasizi. Hautaenda naye sawa.
Kwa kuwashauri vijana ambao wako mtaani wanaamini, wana ile fikra potofu kwamba mwanamke ukitaka mwanamke mzuri lazima uende kijijini, uende nyumbani. Unamshauri nini?
Kwa hiyo ni term of mzuri. Mzuri yani wewe, yani mwanamke mzuri ni wewe mwenyewe nafsi yako kwamba unataka mwanamke wa aina gani. In case kwa mimi kwa vile nataka mjini nitamshauri bora awe mjini kwa sababu zangu kama nilivyozitaja mwanzo. Yeah.
Bana, Shukran sana.
Haina noma.
Poa se. Bana, alikuwa ni Brother Adam, jina langu naitwa King Mohamed. Hii ni In the Box Get No Subscribe, like na comment. Niko na Adam Boy pia na Jux, nyuma ya kamera ni Muha. Subscribe, like na comment. Paka next time, I'm out. Ciao.